Kama tulivyokamatwa ndivyo tulivyoachiwa. Hakuna mazungumzo yoyote tuliyofanya na mtu yoyote. Nataka hili liwe very clear kwenye public, kwa sababu watu wasilete propaganda.
Alafu juu TZ bado na cheki. Kwa hiyo imeanza kutulia tulia, lakini bado I think John Heche aliachiliwa.
Mm.
Nacheki akidai since ameachiliwa haimaanishi wameongea anything.
Mm. Mm-hmm.
Yeye ni kuachiliwa tu. Vile alishikwa ndivyo ameachiliwa.
Yeah, man.
Kuna kitu yote wameagree.
Yeah.
Juu I think alijua hapa akienda atulie mama anaweza kama semeni aje tushaongea.
Mm.
Na ni ngumu kuconvince watu tu kuongea. So before mtu yote aongee amesema kuna kitu yote tumeagree na bado tunapigania na watu wenye walimado hii protest wariliziwe at least wasee wakuwe buried the African way, of which na hope wataacha hizo za ovyo.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm.
At least acheni wasee wazikane. At least the moment mnazika wasee inakuanga okay, ni fiti jo mule mada ina mambo na tumemzika at least.
Mm.
Hatufikiri ni kama maybe alisurvive, mnamfunga mahali mnamfinya tu nacheki.
Yeah.
Alafu UN pia, huo ni human rights chief
Mm. Inaitwa Volker Turk.
Volker Turk.
Yeah.
Cheki hapo wamecall nini for investigation to the killings jo.
Mm.
Na hizo ma protest. I think say hii si AU, hii ni UN.
Mm.
I think iko maybe iko na more power than AU.
UN. Yeah.
Hii ndio
It's a United Nations. I think it's international.
hii ni international.
Yeah.
Si ndio nahamia Kenya.
Hmm?
UN ndio nahamia Kenya.
Mm-hmm. Ah, kweli.
Hizo walisema
Naona wako based US, eh?
yeah, walikuwa based US kwa sababu watahamisha.
Mm.
I think ni nusu ya hizo ofisi za mia Nairobi.
Mm. Mm.
Lakini what is the effect wakihamia mtaa?
Mm-hmm.
You are again tena prices zinapanda. Juu place yote wataenda kusettle maofisi manini, ai hapa ni ai hapana.
Mm. Mm.
Sema sasa hapa barabara itapita. So prices. Anyway, back to TZ. So amesema wa investigate hiyo story.
Yeah.
Na acha tutacheki vile kutaenda. Na nashuku mama maybe anaweza enda ICC au. At least amemada watu wengi in a very short time.
Yeah. Yeah, actually huyu msee akibonga kuna scenes kibao hapa wameonyesha actually, and the most devastating one ni kwamba magari zinaonekana zikitransport bodies to unknown destinations to conceal the evidence.
Evidence.
Isikue ukikuja na zile za uliua wasee wako wapi, you know?
Wako wapi?
Yeah, so yeah, wame call out pia all those who have been detained, they have a right, a judicial right to know why they have been detained. So it's like they are calling for them to be freed. Yeah, so yeah, so let's see vile investigations zitaenda. Yeah, na pia mechekiwa madha pia wakipiga ma songs hapo, hakuna muuaji kama Suluhu.
Yeah, piga masongs hapo. Yeah. But I think that is a good move.
Yeah, yeah, sana.
Ataibika kumada madha. Unajua pia always hata gava mtaani, ni mademu sawa.
Mm,
Take. Lakini sasa hapo I think wame make decision fit.
mm, mm,
Maboi wakitokea na youth wakitokea mwapiga risasi. Acha sisi tutokee tuone hivi utatumada. I think haezi guza wa madha.
mm.
Itakuwa ni trick. Itakuwa ni trick kuguza wa madha.
I think everyone now is watching, the whole world is watching.
By the hiyo nayo inamkeep under control.
Mm.
But hizo mass graves zitakuwa lazima tu kuna mtu atakuja atasema.
Yeah, zitajulikana.
Yeah, atakuja naambiwa ni aje tutakuhamisha huku tukupeleke nchi nyingine tukupeleke karatasi na kila kitu.
Zitajulikana. Mm.
Yeah, tutakuprotect kama witness.
Mm.
Yeah, immediately.
Witness protection.
Yeah, witness protection. Ah, mimi na wanaimba tu. Leteni kalamu na karatasi.
Mm.
Mkoa sijui nini nini.
Mm.
Hey, niwachorea mapa hapa Kenya.
Eh, ndo hiyo mkoa wa kati, sijui mkoa wa wapi.
Tunatoka lini? Mkoa wa kati. Hapo huwezi ni mama unge ni toa huko.
Yeah.
So I think hapo TZ I think ikitulia itakuwa ni fiti.
Mm-hmm.
Alafu umecheki Museveni akidai Indian Ocean kuna vile ni kama ni sisi tu tuko nayo, like Kenya, that ocean belongs to me.
That ocean belongs to me. Mm.
Hadi hata kama unaishi kwa flat, Haimaanishi wewe uko second floor huwezi tumia nini parking area pale chini na hiyo compound unaitumia bado.
Mm. Mm. Naitumia
So the same thing tuko huku ndani lakini tunataka part of that Indian Ocean.
ile ocean, eh.
Na anasema in future maybe kataka mkunuka.
Mm. I think tumetulia sana mpaka wanaanza kutuzoea.
Wanatukosa.
Kidogo kidogo TZ wanafinya kina Boni. Tena huyu naye anachukua wase wawili na baadaye anakuja anatuambia took two Kenyans.
Yeah. And I put them in fridge.
Enyewe hawa si zile vitu wamepitia.
Mm.
Ujue ya DCI wa mtaa tena UG mtu anawadescribe ati I put them in a fridge.
Mm.
Eh, wenyewe wanawapitia.
Mm.
Unacheki walikuwa wamekataa, hatuna hawa wase. Anaambiwa pelekeni kwa koti, hatuna wase tu kuwashika.
Mm.
Wasema some Kenyans politician they called me and I released them. I had put them in a fridge. That means ingeenda hivyo ama kungekuwa na hiyo outcry, hawa wase wangemado.
Yeah.
Ingekuwa tu ni hivyo, imeisha na imeisha. Kama warning, usikamu huku hivi.
Mm.
So acheki aje hapo in future kanaweza nuka. Hiyo Indian Ocean watatuweza.
It's actually ni kitu mbaya coming from a leader. Unajua, we always say leaders are wanafaa kuwa wana promote peace, unajua. So I don't know sahi ana promote nini between yeye na Kenya. Kusema hivyo pia kuna vile si upenda kureact sana vitu kama hizo. So mecheck pia comment section anasema, oh,
Anajua ametudunga tu.
tunaweza tembelea na tufanye Uganda wa farm shamba yetu tu ya kulima.
Yeah. Juu hapa inaonekana hawa majirani.
So yeah, leaders hawafai kuwa wanasema vitu kama hizo. Yeah. So yeye at his level na Ruto wakuwe na tu good relation pia utapata, but wakianza hizo pia si unajua tungojangi ati huyu wetu ajibu.
By the way.
No, we take the war by ourselves.
Zi ni quick fast. Haraka.
Yeah.
Hawa si hata ukuja tuambie, unacheka Mudavadi akisema online tulieni.
Yeah. Mm. Mm.
Kuna country ukienda kutravel wanaangalia nini history yako ya online.
Mm. Yeah.
Na watu wengi wanachoma. Ndio wanasema nyinyi mnajibingi hata before si to react.
Mm.
Ni zi mtu akitudunga immediately tunaanza naye hapo.
Yeah.
Saa hiyo saa hiyo.
Instant justice.
Yeah.
Yeah.
Alafu hii nini hii East Africa Community inasaidia na anything? You literally passport ndizo tu mlichange.
Mm.
Currency hamjaifanya kitu yoyote. Trade inakuwa ni shida. Mara hii, mara hii.
Na sahii enmity ina grow.
Enmity ina grow.
Yeah.
Ile East Africa Parliament sijui ni ya nini.
Before imekuwa okay, sahi I think Tanzanians wame learn something from what the fight, unaona. So if it's even the Kenyans who are calling out oh, like their musicians, kwa nini mna support, mnafaa kuwa mna in the front line, why you not talking?
Yeah, amuongei
It's like Wakenya ndo wanaongea sana kuhusu hii situation iko Tanzania kuliko their own celebrities.
TZ.
So wameanza kuona wenyewe Wakenya ni watu real.
By the way, hata ingeenda sana kama si wa Kenya.
So tunawapenda nini nini. So but before there was kulikuwa na a lot of bitterness between the two.
By the way, kuna na Wakenya nini, Wakenya ni, but saizi wako like yo, isipokuwa ni nyinyi.
Yeah. Mm. Yeah, kwa kimoja. Mm.
Unajua pia sisi tulikuwa tunawadunga, unajua nyinyi hamwezi fanya hivi, hamwezi.
Eh.
Sasa vile chance ilikam, walienda na hiyo story.
Hawawezi. Mm. Mm.
We. I think sasa ni vile wasi usema usitest tumbako kwako. Juu ukitest ni hivyo.
Mm.
Sasa itakuwa ni hivyo.
Mm.
Ati amesema nini? Ah, mafuta imepanda bei, tutokee tena.
Mm.
Yeah, I think sasa UG ndio imebaki, tutaona.
Yeah.
But mimi nikiangalia history ya East Africa Community, hakuna kitu yote mimi naonanga inafanyika.
Mm.
Tulichukua passport, yes. Still nikienda mahali lazima nitatoa istampiwe na nini. ID na ID tulifaa kuchange? Hapana.
Ah, zi.
Ni passport peke yake.
Yeah.
Maybe in future itakuja kuingiana.
Mm.
Tuone kama itasaidia. But I think hizo countries kadhaa unaweza travel around for free.
Mm.
Kutakuwa tule tu vitu, lakini ni sawa tu. Anyway.